Kwa majina naitwa Boniface Amkoya, nikiwa kama mbunge kutoka Nakuru West. Jambo la kwanza, nimesimama hapa kama mtetezi wa vijana, mtetezi wa nchi. Na kabla sijaenda kwa mengi, naongea nikijua kwamba kuna wapelelezi hii area wanataka wajue wale vijana wanaongea nini kuhusu rais. Na mimi nimesimama hapa na nimesimama hapa na uchungu kwa sababu jambo la kwanza, kuna mambo yenye inaendelea yenye inatokea. Wengine naona hapa wameshangilia akisema ati rais anafanya kazi. Mwenye amekuwa hapa nimempata akiongea, ningekuwa na uwezo ningemnyang'anya microphone. Niko na uchungu kwa sababu wewe ukisema rais anafanya kazi yake, hatu wenye wako nyuma ati ndio wafanye kazi. Sasa wenye wako nyuma na yeye ndio kiongozi, wewe unafaa wakataze, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Yeye ameongea upuzi hapa hivi, sijui kama ako amenikasirisha. Hiyo maneno imenikasirisha. Saa hizi vijana wanaumia, vijana wanalia, wazee wanalia. Mnaona wanalia mambo na SHA, mnaona watu wanalia mambo na transport nini, mnaona usalama imekuwa ni ngumu. Saa hizi kwa shule imekuwa ni vigumu. Ona pipeline wa mama wanakaa pale ya vibanda wakiuza hata mboga kupata shilingi 20. Mmeenda mmewazuia, mmemwaga mchanga pale, ati mnajifanya sasa ati mnaongoza nchi. Kitu ninaomba ni kitu moja. Mr. President ambaye wewe ni Ruto, juzi umekuwa Western ukakuwa Mumias. Yule mwenye alikuwa nakukataza huyo tumesoma na yeye. Na mimi kama mwenye nilikuwa nasoma tena narudia kukwambia, unadanganya watu. Wacha kudanganya watu. Hakuna show inasaidia hapa watu vitu unatuambia hapa. Unadanganya watu. Wewe unatumia pesa kulipa watu wakuja kwa mkutano wako, venye niliona ukiwa kwa Mudavadi, watu wanakushangilia, tumesimama kwa jukwaa, hatunasema ati Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana Yesu asifiwe. Wacha kudanganya watu na neno la Mungu. Tunajua kwamba wewe hata mganga anakushinda, mganga anatibu watu. Wewe bado anakutibu watu, wewe unaua watu. Na unasema ya kwamba mwenye anakukosea unakuja kumshika. Na wewe nikijua kwamba utanitumia watu. Na nakwambia ukweli. Kitu nataka kusema ni hii. Serikali yetu ya Kenya, kusema ukweli, hatuyuko. Serikali hakuna mahali inaenda. Tukirudi upande wa kura ya 2027, mtu amesema hapa ati kura Ruto atapita. Hiyo kura atapita kama ameiba. Hatapita, atapita ati sasa amepigiwa kura. Sababu niseme hivyo, saa hizi anang'ang'ana kutoa Martha Koome kumpiga vita, niko sure kwamba ametengeneza mtu wake mwenye atasimama na yeye hiyo siku wakati kitaumana amtetee. Tunajua kwamba hiyo ndio plani yako. Plani yenye imepangwa ndio nyingine. Tumejua IEBC saa hizi imekataa kuchagua. Na niko sure mimi nimefanya upelelezi. Nimejua kwamba kuna mtu wako mwenye wewe umepanga ambapo kikiumana utamweka pale akuibia kura umlete. Ya tatu, wewe unaweza kupeana vitambulisho kwa watu, kwa vijana wa Uganda, wa Tanzania, wa Sudanese, wa Rwanda, wanaingia hapa kichini ya maji, ukipeana vitambulisho kusudi ya kwamba siku ya kura watoke huko wakupigia kura atupite. Tumejua hiyo maneno yako hiyo. Usifikirie kwamba wakati unafanya maneno ukijificha unaona tu watu hatujui, hatujasoma wengine, lakini tuko na ile knowledge kama ile roho ya kuchunguza chenye kinaendelea venye unafanya. Jambo la tatu, wewe unataka vijana nyara. Wakati unataka vijana nyara, unawaficha. Wakati kikiumana mwenye amekulipua amekwambia ukweli, unaanza kusema atuye mtu hatastahili, atuye mtu nini. Juzi Gachagua yeye amekuingilia vizuri, mlikuwa na yeye. Leo amekuingilia amekulipua. Wewe hata huna adabu, unasimama juu ya magari juu, ati unasema ati Muturi, ati Rigathi Gachagua ati ni mwizi. Ati Rigathi Gachagua ati mnaongea na ati mnamsikiza. Wewe ndio mwizi wa kwanza. Kwa sababu wakati unaibia watu SHA, wewe unataka watu wakufe kwa hospitali. Wewe ndio mwizi wa kwanza. Mwizi wa pili ni huyu yako nimeweka hapa juzi, mnaita ati Kindiki. Kindiki yeye ameua watu. Naongea nikijua kwamba itakupata. Kindiki yeye anaua watu. Na venye Kindiki anaua watu, wewe umemweka pale ndio akusaidie kuua kabisa. Sasa hivi umekuja umedanganya waziri ati umechukua Murkomen, ati waziri wa ulinzi umemweka pale. Murkomen ni nini anajua?
Murkomen kabisa kabisa, wananchi, Murkomen anajua nini? Murkomen yeye kazi yake pale amewekwa pale, wakati kinaumana ana authorize wa watu wengine kukuja kuwa. Murkomen hakuna kitu anajua. Na ukitaka kujua Murkomen hakuna kitu anajua, hebu pewa interview yeye Ruto tuone kama atafanya hiyo interview. Mnadanganya watu. Ruto aje kutumia watu kama vikaragosi. Na watu wenye wamekuzunguka hao waje kuwatumia kama vikaragosi. Na mimi kitu najua 2027 ukae ukijua hata una kampeni wako mtu mwenye atasimama tu atakuwa kwa gari na kukampenia. Uchunge sana, umeweka katika hali ya hatari, kwa sababu wakati watakuwa nakuja ni vichapo itakuwa kwa itakuwa ni mbio. Itakuwa ni mbio. Mimi nakuona sasa hizi Ruto itakuwa ni mbio. Although najua utatumia pesa, ambapo hiyo pesa yenye unampora mwananchi, hiyo pesa ndio utakuwa na kampeni nayo kuletea watu. Sasa umedanganya Raila, sasa umemkampenia. Sasa wewe ni number 2 corruption. Corrupt number 2, mwizi mkubwa dunia mzima. Mbona ujiulize wewe dunia mzima na wanakuona kama wewe ni mwizi number 2. Sasa wewe ni nini utaongea mbele ya umma? Wewe ni nini? Hata unajiona aje wakati unazunguka kwa mapresident wenzako ati sasa umekaa ati unasema ati Bwana Yesu asifiwe. Unajiona aje wewe Ruto? Sijiulize unajiona aje? Kama wewe ni president kamili, mtu wa akili kabisa. Wewe unaenda ukapokea pesa Amerika ya wanaume kwa wanawake kuoana. Sasa hizi president mwenye amekuja, si amekukataza? Si amekukataza? Na wakati amekukataza umereply nini kama wewe president wa Kenya? Na kama wewe ni mtu tu wa akili, mbona hata hujaalikwa unaalika mtu kama Mama Suluhu? Mbona wewe hajakualika mwanamume mzima? Ruto wewe watu wamekutambua. Na ukae kujua jamii na shule ya Kenya, chuma yako iko motoni. Wewe huwa tu venye unataka, wewe kata tu wengine venye unataka, tumia vyombo zote, tumia kila kitu yenye unaweza. Tumia hata mastinga, eh? Lakini ukae ukijua yako chuma yako iko motoni. Utafanya venye unataka, lakini chuma yako iko motoni. Mungu mwenye aliniumba mimi na akaumba huyo mwingine, huyo huyo Mungu ndiye aliumba wewe. Na huyo Mungu hatakubali wewe ukandamize watu wengine kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya uongozi, ati umekaa juu ya magari ukidanganya watu. Huyo huyo Mungu nakwambia chuma yako iko motoni. Na nataka kutabiria hivi, uende uandike chini Ruto, mimi ni pastor na mimi najua mambo ya unabii, nataka kutabiria. Ukae ukijua hivi, utaenda ndio utashinda 2027, utashinda kwa kuiba venye umezoea kuiba 2027, lakini hiyo kitu hautakalia. Nakwambia hivyo, nimemaliza.